Mimi naona kama waziri hajawakomoa hivi.
Wale ambao kazi yao kupokea wageni wakome kuanzia leo. Kuanzia leo mkome nyie mnapokea wageni. Kuanzia leo mkome nyie mnao support wageni. Kuanzia viongozi wanaopokea wageni na mashabiki mkome.
Lakini wanasema mlianza nyie dokta.
Rais amekataa, waziri amekataa. Sitovaa jezi yoyote, ila nitavaa jezi ya Simba kama Mtanzania na tutaingia uwanjani. Kwa hiyo wale ambao kazi nitakuwa mzalendo.
Ukija hapo utakuwa mzalendo.
Bana, tunashuhudia klabu ya Simba inaweka historia nyingine katika jiji la Dar es Salaam baada ya kufanya hamasa ya kumaliza makundi kupitia basi ya mwendokasi. Leo anakata utepe wa hamasa Ikulu ya Dar es Salaam Magogoni, soko la samaki Feri. Aliye mbele yetu ni shabiki wa klabu ya Simba, mwanachama mfia bendera ya Simba, lakini ni kocha wa boli na mchambuzi wa boli. Historia inaandikwa hapa kwenye soko la samaki Feri. Simba anazindua hamasa za kwenda kumuona National Rally Ikulu ya Dar es Salaam, Mama Samia akiwa anasikia.
Leta mic babu. Yes, naitwa Dr. Mohamed Hamisi, ni msemaji wa tawi la Simba VIPA. Yes, leo la mlambo limelia, maana yake kuna jambo. Ni uzinduzi wa wiki ya kimataifa. Semaji la CAF Ahmed Ally, meneja wa mawasiliano na klabu ya Simba, leo amefundua hamasa kuelekea mchezo huu mkubwa, mchezo huu mkubwa, amechungua mchezo huu mkubwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba ni mchezo ambao umeweka tension. Sasa hivi Afrika nzima na mitaa nzima wanaizungumzia mechi ya Simba na Yanga. Ni mechi ya Simba na Ahly ambayo ndio dabi ya Afrika, manake timu namba 1 barani Afrika kwa ubora National Ahly, bingwa mtetezi wa kombe hili dhidi ya timu namba 5 barani Afrika kwa ubora, manake Simba Sports Club. Sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu. Ndio maana hata maandalizi ni makubwa kuelekea mchezo huu. Klabu ya National Ahly ina historia kubwa, ndio mabingwa watetezi wa kombe hili, lakini pia ni mabingwa mara 11 hili kombe. Na wanapofikia hatua kama hizi wanasema wanabadilika, na semaji la CAF amesema na sisi hatua kama hizi tunabadilika. Kwa hiyo hapa ni ngoma dona. Unapozungumzia mbabe wa timu kubwa ambazo zimeshindikana, huwa ni Simba peke yake. Sisi ndio tumemnyonyoa na tukakata ngebe na utawala wa Zamalek alivyokuwa kuna ubora kabisa Afrika, mpaka leo unamuona Zamalek amepotea kwa ramani ya Afrika, hajulikani yuko wapi. Lakini sisi ndio tuliondoa utawala wa Mufula Wanderers ya kutoka Zambia mbele ya rais wao Dr. Kenneth Kaunda. Manake this time around tunaenda kuondoa ufalme sasa wa National Ahly. So amesema ashindikani. So amesema hawezekani. Basi tunamkaribisha Benjamin William Mkapa, tumtilie ubani pale siku ya tarehe 29, siku ya Ijumaa. Atapigwa kama mtoto. Bao 6 mpaka 7 ndio bao ambao tunatamani afungwe National Ahly ili iwe rahisi sisi mchezo unaofuata wa awamu ya pili tarehe 5 kule Cairo International Stadium tuweze kushikilia bomba na hatimaye kwenda kwa nusu finali ya CAF Champions League. Ni rai yangu na ni wito wa mashabiki wote wa klabu ya Simba nchi nzima, dunia nzima, waweze kuisupport klabu yao, wajitokeze kwa wingi siku hiyo, wanunue tiketi kwa wingi, waje Benjamin Mkapa. Tiketi shilingi 5,000, 10,000, 20,000, 30,000 VIP B, 40,000 VIP A, mzunguko shilingi 5,000, Platinum 200,000 kwa 250,000. Waje kuisupport timu yao. Utakuwa ni jambo la hovyo na ni mwana Simba wa ajabu sana. Kuna mtu atoka Kigoma kilomita 1760 anakuja kuiona Simba yake Benjamin Mkapa. Kuna mtu atoka Mwanza kilomita 1226 anakuja kuiona Benjamin Mkapa timu yake ya Simba kuisaidia kwenda nusu finali. Lakini wewe mwana Simba wa Manzese, Wachanika, Gongo la Mboto, ushindwe kuja Benjamin Mkapa, utatustaajabisha sana na tutakuwa tuna mashaka na usimba wako. Wana Simba wote Benjamin Mkapa tarehe 29 tunakutana pale. Kama kweli wewe ni mwana Simba, tunakutana pale kuja kuijaza uwanja Benjamin ili National Ahly inapoingia uwanjani tu, kabla mchezo hujaanzwa tayari ashafungwa bao 3. Pumzi ya moto tunampelekea Clatous Chama, Xavi Hernandez, Jogino Chama atakuwepo kama kawaida kuhakikisha kwamba viungo vya pilau ndani ya biriani bora siku ya Ijumaa, Biriani Day linaliwa vizuri pale Lupaso di Stadio. Unaelewa vizuri? Yes. Kwa hiyo binafsi tumeitikia wito wa semaji la CAF na hamasa zimeanza rasmi, tiketi zimeanza kuuzwa. Sisi VIPA tayari tumeshanunua tiketi 350 sasa hivi ninavyokuambia, tiketi 350 za VIPA kama tawi kubwa na expensive la mpira wa miguu hapa Tanzania na ukanda huu wa CECAFA, kama msemaji wao wa klabu ya Simba wa Simba VIPA tawi hili kongwe na kubwa, tumeshanunua tiketi 350 za wanachama wetu ambao tayari watakuwa na nafasi ya kukaa pale ki VIP kumshuhudia Simba akimnyoa National Ahly Club of Century. Sisi hao.
Sawa. Dokta, Ahly wanaheshimika Afrika na kuogopwa si kwa sababu Wanazungumzwa sana, ni kwa sababu waliyafanya kwa vitendo uwanjani. Wana Simba, mnaenda kwenye huo mchezo mkiwa na hiyo notion na mkiwaheshimu kwa hilo, au mnaenda kucheza na Ahly ambayo mmeizoea?
Tumekwenda kucheza na Al Ahly, timu kubwa barani Afrika, timu namba moja. Tunaiheshimu sana National Ahly, lakini hatuiogopi. Ukitaka kujua kama tunaiheshimu na hatuiogopi, mahojiano ya Clatous Kileta Chama kupitia Simba TV alisema tunaiheshimu sana timu, ni timu kubwa National Ahly, lakini hatufanyaje? Hatuiogopi. Tutapambana nao kwa sababu tunawajua vizuri ubora wao, tunaujua vizuri sana udhaifu wao. Kila kilicho bora kina madhaifu yake. National Ahly ni bora, pia ina madhaifu yake ambayo ndio huwa Simba anaitumia kupata matokeo kuna uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hayo madhaifu yake raundi hii tutakwenda tunatumia vyema na bora kuhakikisha kwamba Simba Sports Club tunapata matokeo mazuri sana yatakayotufaa sisi wana Msimbazi tuweze kwenda kwenye hatua inayofuata ya nusu finali ya CAF Champions League. Wakati huu tumeweka nadhiri, kila mwana Simba afanye anachoweza kusoma dua, soma Muislamu, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, funga vizuri ukiombea timu yako ivuke hapa. Kwa lazima pia Wakristo wenzangu, hii ni kwa lazima, fungeni mkiombea dua timu iende nusu finali. Kama unajua nikifanya chochote kile, nikila ugali kwa kande, nikila ugali wa muhogo, Simba atafanikiwa kwenda nusu finali. Fanya kwa imani yako, kwa nafasi yako, timu iende nusu finali ya CAF Champions League. Na wakati huu tupo tayari kufanya chochote ili timu iende nusu finali ya CAF Champions League. Na huu ndio wakati wetu, na Dr. Patrick Motsepe ndio mechi pekee ambayo atakaa mezani na kuitizama, kwa sababu ni bingwa namba 1 barani Afrika dhidi ya timu namba 5 barani Afrika.
Bwana daktari, tumeona shirikisho la mpira TFF la nchi hii likitoa taarifa kwamba kuna baadhi ya wachezaji nyota au wale maalum wa Simba na Yanga kwa pamoja watacheza mchezo mmoja tu wa kimataifa kule Azerbaijan, alafu wataruhusiwa kurudi kwenye vilabu vyao kujiandaa kuelekea mchezo huo. Hii kwa klabu ya Simba ambayo ni klabu yako, unaona itaongeza tija kwa kiwango gani kuelekea tarehe 29?
Ni faida kubwa sana. Binafsi mimi nilitamani hata wasingeondoka, wangebakia tu, lakini unajua Simba na Yanga ni custodian wa TFF. TFF ni baba yao, unanielewa? Yes, wanaheshimu mamlaka, lazima uheshimu authorities, na TFF ndio wenye mpira wao, unanielewa? Kwa hiyo huwezi kuwakatalia kutoa wachezaji wanaowahitaji, unanielewa? Lakini pia personal issues, maana yake wachezaji kutengeneza CV zao kama wao wenyewe lazima watengeneze CV kupitia national team na club level, unaelewa? Ndio maana timu ya Yanga na Simba wakaruhusu wachezaji wao kwenda. Lakini unaangalia National Ahly waliandika barua kwa shirikisho lao kuwaomba wachezaji wao wasiondoke, na kweli hawajaondoka. Mamelodi the same, unaelewa? Kwa hiyo kupata taarifa hii ya shirikisho, nizungumze dhahiri kwamba nimefurahi na nimependezewa kwamba kweli wao ni wazalendo wa kweli, wanaitakia mema vilabu hivi, kuwaruhusu wachezaji wao wa klabu ya Simba na Yanga au ya Simba kurejea Tanzania baada ya mchezo wa kwanza tarehe 25 tarehe 23 tutakaocheza kesho kutwa, kurejea mapema ili kuungana na vilabu vyao kwa ajili ya kufanya maandalizi mema kuelekea mchezo huu. Klabu ya National Ahly sio timu ndogo, ni timu kubwa sana ambayo ni idude. Ukipambana na National Ahly maana yake unapambana na nchi ya Misri, kwa sababu taifa liko nyuma yao. Kwa hiyo sio timu ndogo, hata maandalizi yake yatakiwa makubwa sana. Maandalizi makubwa yaende beyond. Ndio maana unaona hata waziri anaingilia, ana support, anatoa support huku na huku, kwa sababu anajua ukubwa wa hivi vilabu ambavyo tunakwenda kupambana navyo. Sio jambo dogo na sio rahisi kuwatoa. Kwa hiyo binafsi ni jambo la heri na kushukuru kama watarejea wajiunge na wenzio pale visiwani Zanzibar, kwenye viwanja vya kwenye visiwa vya karafuu ambako Simba atacheza michezo miwili ya kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman na dhidi ya JKU kama ratiba haitobadilishwa. Atakapokuwa kule visiwani Zanzibar, Simba atacheza michezo miwili ya kirafiki kwa muda ambao mechi itachezwa Benjamin Mkapa. Itacheza na Al Hilal Omdurman, itacheza pia na JKU. Tuiombee klabu yetu ya Simba tusipate majeraha kwa wachezaji wetu, tuwaombee wamalize kambi yao kule salama bila kupata majeraha wala bila kupata mushkeli yoyote, then warejee vyema hapa Tanzania au Tanzania bara kujiandaa na mchezo wetu wa mwisho wa CAF Champions League robo finali ya kwanza siku ya 29.
Wewe daktari, tulia, mimi mkubwa namalizia shughuli. Bwana, sasa hivi watu wanauza jezi za National Rally na passport. Watu wanauza jezi za Mamelodi na passport. Tamko la waziri kama limeleta sitofahamu kwa baadhi ya watu, wamelikubali na wengine hawajalikubali, la kwamba mashabiki nyinyi wa Simba na Yanga muwe wazalendo. Hivi uzalendo wa Simba na Yanga ni huo kuto kupokea wageni, ama uzalendo kwako na mimi ni kitu gani kwa vilabu vyetu vikubwa viwili?
Uzalendo anazungumzia Mheshimiwa Waziri ni kuto kuuza silaha kwa mpinzani, kwa adui. Wakati Simba anacheza na Kaizer Chiefs ya South Africa hapo kwa robo finali, Rais wa Yanga Hersi Engineer alivaa jezi ya Kaizer Chiefs, akawapokea Kaizer Chiefs, akaonyesha mpaka hoteli, akawapa mpaka gari. Ule ni usaliti. Kwa nchi za Kiarabu unapigwa bastola ya ubongo hadharani, unakufa hapo hapo. Unanielewa?
Kwa kiongozi kama yule hakupaswa kufanya vile. Huyo ni msaliti mkubwa wa taifa lake Tanzania, kwa sababu Kaizer Chiefs iko South Africa. Akifanikiwa Kaizer Chiefs haifanikiwi Tanzania, lakini ikifanikiwa Simba inafanikiwa Tanzania. Lakini pia wakati Simba anacheza na Orlando Pirates, msemaji wao aliyekuwa msemaji wao Haji Manara alishavaa jezi ya Orlando na akatoa hamasa kwa support ya Orlando. Lakini pia rais wao Hess Engineering alishawahi kuongea na klabu ya RS Berkane na wachezaji wake kuwapa mbinu za kuiua Simba wakati tunacheza nao kwa robo finali ya CAF Champions League. Kwa hiyo rais anazungumzia usaliti ndio huo hapo. Waziri wa michezo Dr. Damas Ndumbaro anazungumzia usaliti ndio huo. Kikundi cha mashabiki baadhi wa Yanga African ambao wanajiita mashabiki maarufu, Jimmy Kindoki, Akilimali Makame, Dani Yanga, White Mapesa, walishawahi kwenda kupokea wageni na jezi zao pale airport ya Mwalimu Nyerere zaidi ya mara tatu, wakawapokea na wakawaonyesha mbinu na uwanjani wakajaa kuwa support. Huo ndio usaliti ambao waziri na serikali wanaozungumzia. Kwa hiyo ile kauli ya waziri, kuna watu amewaelekeza. Unaelewa? Kuna watu wamewalenga ambao ndio washamba wa nchi hii wanajulikana. Klabu ya Simba hujawahi kuona kiongozi wote wa klabu ya Simba kavaa jezi ya timu pinzani. Wamecheza na klabu African hapo. Ushaona tumevaa jezi ya klabu African, wamecheza TP Mazembe hapo, washacheza na Sierra Belouizdad, wamecheza vilabu vingi tofauti tofauti, lakini hakuna kiongozi wa Simba official ukaona kavaa jezi ya timu fulani akaenda kwenye media kuongea tusupport hawa. Ni ushamba na ujua na upunguani tunasema. Kwa hiyo mwalimu Mheshimiwa Ndumbaro, sisi watu wa klabu ya Simba tunamsupport. Agizo lake tumelipokea. Mimi binafsi siwezi kuvaa jezi ya mpinzani, kwamba nikavaa jezi ya Mamelodi, siwezi kuivaa. Na jezi yangu ya Simba sikio itakuwepo uwanjani. Na jezi yangu ya Simba si support Mamelodi. Nimeenda kuangalia mpira sababu mbali na ushabiki wangu mimi ni mchambuzi wa mpira bora kabisa, football pundit and analysis. Kwa hiyo nakwenda kutetea kibarua changu, nakwenda kuangalia mifumo pale tactically kabisa, Mamelodi na Yanga ambavyo wanacheza pale na hatimaye namna gani ambavyo mmoja kazidiwa na mmoja kafungwa. Nini kimepelekea huyo kazidiwa kafungwa, ili baadaye kuna kipindi bora kabisa cha Cross Dongo ya Global Radio Global TV Jumatatu asubuhi nipite nazo. Kwa hiyo binafsi sitovaa jezi yoyote, ila nitavaa jezi ya Simba kama Mtanzania na tutaingia uwanjani. Kwa hiyo wale ambao kazi, nitakuwa mzalendo, wale ambao kazi yao kupokea wageni wakome kuanzia leo.
Kuja hapo utakuwa mzalendo. Mimi naona kama waziri hajawakomoa hivi.
Kuanzia leo mkome nyie mnapokea pokea wageni. Kuanzia leo mkome nyie mnao support wageni. Kuanzia viongozi wanaopokea wageni na mashabiki mkome.
Lakini wanasema mlianza nyie dokta.
Rais amekataa, waziri amekataa.
Wanasema mlianza nyie kwenye mchezo na Mazembe ambao jezi iliuzwa 2000.
Wameanza wao mwaka 93 Benjamin, uwanja wa Uhuru hapa. Mimi nilikuwepo, nilikuwa mdogo mdogo kipindi hicho. Simba dhidi ya Stella Abidjan ya kutoka pale Ivory Coast. Tulikubaliana kama taifa tusapotiane, Simba na Yanga tuungane. Unaona vizuri?
Wakagoma.
Wao wakasema sawa, tutakuja kwa support. Tumeingia kwenye mchezo uwanja wa Uhuru, nakumbuka mgeni Mwinyi, Rais Mwinyi alikuwa mgeni rasmi pamoja na Profesa Sarungi alikuwepo miaka hiyo, alikuwa waziri kama unakumbuka. Tundu Antipas Lissu alikuwa hajawahi kuwa, alikuwa hajulikani kwenye nchi hii, lakini alikuwepo siku hiyo kwenye tukio. Tumepigwa goli la kwanza wakati kushangilia. Goli la pili tumepigwa, wakainuka, jamani, uzalendo umetushinda. Yanga wakaanza kututomea mwaka 93. Kwa hiyo usaliti walianza wao, lakini nakupa historia nyingine. Kuna mwaka Yanga alienda kimataifa kucheza michezo ya kimataifa, akawa na majeraha wengi. Klabu ya Simba ilitoa wachezaji watatu kuwapa Yanga, wakaisaidia Yanga Sports Club.
Monja Liseki mmoja wapo.
Monja Liseki mmoja wao, mwingine
Kumbe unamkumbuka Abdulasali nani sijui ni mzee mmoja hivi.
kaka, hiyo Simba mapenzi tunayo, tumeanza zamani. Hao wenzetu wanafiki ni wanafiki, alimunafiki salasa tu. Qur'an imeandika mnafiki na sura tatu, akisema hatekelezi, akiahidi hatekelezi, akisema asema uongo. Huyo ndio mnafiki. Yanga wanafiki, tulikubaliana 93 tushirikiane, wao wakatusaliti uwanjani, tumepigwa bora pili, wakatuambia uzalendo umetushinda, wakatuzomea.
Dokta, nikuulize swali la kizushi.
Lakini juzi juzi hapo umeona wao ndio viongozi wao wameongoza kusupport wageni na kuwaonesha mbinu na silaha. Ilifikia paka yule Karikonji Ashura Cheupe, nadhani unamjua, msemaji wao, aliyekuwa msemaji wao Haji Sunday Manara akaanza kuambia, oh, chungeni sana AC za uwanja Taifa, msiende na maji msitumie maji ya mule. Oh, wanafanya spray. Nani anafanya vitu kama si watu wa Yanga hao? Watu wa hovyo kabisa ambao Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Damas Ndumbaro ndio anawalenga hao. Lakini kwa sababu ya protocol za serikali hawezi kusema nyie Yanga, atasema atazungumzia wote Simba na Yanga. Lakini ujumbe umefika na Ngogo wa kijana umeshapata ujumbe kwa Elini.
Sawa, weka mashabiki wa Mokoena.
Mimi
Mokoena ni uhuru, ni mchezaji yule wa Afrika.
Mkwenda?
Ni mchezaji wa Afrika.
Niambie.
Ikatokea umeenda kuwasapoti wapinzani wao. Dakika ya 3 Mokoena kwenye kamba. Tunasikitika, tunainuka.
Mimi nitasikitika.
Shukrani sana. Hiyo haipandi.